E bwana, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na mzima wa afya. Basi kitu cha kwanza kabisa, jitahidi kusubscribe katika channel yetu hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata mafunzo mengi yanayohusiana na fursa za pesa mtandaoni. Siku ya leo nimekuletea masterclass part 1 kabisa, yani tuseme episode 1. Katika masterclass episode 1 nitakupa Mentor Zenobiz na baadhi ya mamentors ambao wapo hapa ndani, tutaweza kuzungumzia kuhusiana na network marketing. Network marketing ni fursa ambazo zinakusaidia wewe kuweza kupata pesa mtandaoni. Sasa katika network marketing kuna aina mbili za mfumo. Kwanza kabisa kuna mfumo wa affiliate marketing pamoja na mfumo wa investment. Sasa katika hii mifumo yote inasaidia kuingiza pesa vizuri tu mtandaoni. Watu wengi huweza kufanya njia mbalimbali katika mtandao ili kuweza kuingiza pesa mtandaoni. Na wanapofanya hizi kazi kuna changamoto kadha wa kadha wanakuwa wanazipitia. Sana sana wengi wanapitia na changamoto za uelewa. Mtu anashindwa kuelewa vizuri kipi akifanye na kipi asikifanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, amekosa mtu wa kumwelewesha, amekosa mtu wa kumfanya atambue vizuri kipi ni sahihi, na hivyo hujikuta kudondokea kwenye fursa ambayo sio sahihi vizuri kabisa. Lakini zote ni network marketing au online networking, lakini pia zipo katika makundi mawili, affiliate marketing pure pamoja na investment. Sasa siku ya leo tuko na mamenta wengi hapa ndani, wataelezea kwa uchambuzi wa kina zaidi katika hii episode ya kwanza kabisa, na kila mmoja atatambua kipi anastahili kufanya. Basi bila kupoteza muda, acha nimkaribishe Mentor Sadun TZ ili aweze kuzungumzia kidogo kuhusiana na affiliate pamoja na investment platform ziko vipi. Basi wacha nimkaribishe.
Okay, kwenye ulimwengu wa sasa hivi tupo na marketing mbili. Ipo affiliate marketing pamoja na investment marketing, but zote zinaitwa platforms. Sasa hapa nataka nikushauri focus sana kwenye affiliate marketing kwa sababu ndio yenye faida na mitaji yake ni midogo sana. Kwa sababu kwenye investment mitaji yake ni mikubwa sana, 500,000, 400,000, 500,000. But kwenye affiliate marketing mitaji yake ni midogo sana, shilingi 10,000, shilingi 12,000. Na in case ya kumpata rafiki akajoin ni rahisi sana, na kupata pesa kwake ni kurahisi mno, kwa sababu unapata pesa kupitia vitu vidogo vidogo, kuangalia video, kujibu maswali. In any case umepata rafiki, hata kumshawishi inakuwa ni rahisi mno sana, kwa sababu mtaji ni mdogo sana. Ila kwenye investment mitaji ni mikubwa mno, hata kumpata mtu wa kumwalika inakuwa ni ngumu sana. Na kwenye investment hasara ni kubwa sana, kama unavyochukulia kwenye tuchukulie mfano wa Kalinda. Kalinda watu walipigwa sana pesa, ni mfano wa investment kwa sababu mitaji ni mikubwa na hasara inakuwa ni nje nje. Ila kwa affiliate marketing mitaji ni midogo na hasara ni kubwa sana, kwa sababu affiliate marketing faida unapata kwenye mfano kuangalia video, kujibu maswali na kumwalika mtu. So tuweke nguvu sana kwenye affiliate marketing kwa sababu ipo na mitaji midogo na vile vile inalipa vizuri kuliko investment.
Naam, asante sana Mentor Sadun, nadhani tumekusikiza vizuri kabisa na tumekuelewa. Wacha tumsikilize pia Mentor Kulix TZ, naye anazungumzia nini kwenye network marketing.
Habari yako, natumaini uko poa kabisa. Mimi naitwa Mentor Kulex. Nataka nikueleze kiundani kabisa kuhusu mfumo huu wa affiliate unafanyaje kazi. Affiliate ni mfumo wa ushirikishaji. Mfumo huu watu wengi sana tumeshawahi kufanya, lakini wengi tulikuwa tunafanya tukiwa hatujui, na wengi tulikuwa tunafanya tukiwa hatupati faida, kwa sababu tulikuwa tunafanya kimazoea na kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi tumefanya. Naweza nikakupa mfano. Leo umeenda dukani au umeenda sehemu kupata huduma, ukapata huduma ambayo ukaipenda. Baada ya kupata ile huduma au bidhaa, ukaenda kumwambia rafiki yako kwamba kuna huduma hii nimeipata sehemu fulani au nimepata bidhaa hii sehemu fulani, ni nzuri sana. Yule mtu ataenda, atapata na ile huduma. Baada ya kwenda ataambia tena marafiki zake wengine, ndugu zake wengine, pia wao wataenda kupata ile huduma. Mwisho wa siku, kumbe kupitia wewe, yule muuzaji wa ile bidhaa, yule muuzaji wa ile huduma akapata wateja wengi sana kupitia wewe. Lakini in reality wewe haujapata faida yoyote ile. Yaani yule kapata wateja wengi, lakini wewe haukupata faida yoyote. Sasa ndo maana ikaja mifumo hii ya network marketing itakayokusaidia wewe kuweza kupata faida kupitia wewe kufanya hiyo huduma ya affiliate. Sasa wewe unapataje faida? Wewe endapo utakuwa unafanya hii affiliate kwa kujiunga labda na platform fulani au kampuni fulani ambayo inatoa huduma fulani au bidhaa fulani. So wewe endapo utamleta mteja, wewe endapo utamleta mtu kwa kumshirikisha ile huduma ambayo wewe uko nayo ya hiyo platform. Sasa platform inatoa huduma fulani au inatoa bidhaa fulani. Endapo utamweleza rafiki yako, bwana, kuna huduma hii nimeipata kutoka kampuni hii au kutoka platform hii, basi yule mtu atakapokuja na kujiunga na yeye, wewe utakapopata faida. Kumbuka mwanzo ulikuwa unafanya affiliate kwa kupeleka wateja sehemu, haukupata faida, lakini sasa hivi mfumo wa network marketing inakurahisisha wewe kuweza kupata faida pia. Kwa hiyo mteja utakayempeleka wewe utapata commission au au gawio la wewe kama faida ya kumleta mteja katika kampuni au mteja katika mfumo au mteja katika hiyo system ambayo ni general inafanya network marketing. Nadhani hapo umenielewa vizuri kabisa kuhusu na huu mfumo wa affiliate marketing. Kwa hiyo sasa ni mfumo mzuri sana, ni mwepesi sana kama vile ulivyokuwa unafanya mwanzo. Pia utafanya hivyo hivyo, lakini hapa wewe utakuwa unapata faida kulingana na malipo ya hiyo kampuni. So unaweza ukawa kwa asilimia, labda ukapewa asilimia 30 ya faida, ama ukapewa kiasi kadhaa cha faida baada ya wewe kumleta mteja katika mfumo au kumleta mteja katika kampuni hiyo. Asante sana.
Yes, it's fantastic. Nadhani kila mtu ameelewa yale aliyozungumza Mentor Kulex TZ. Sasa ni wakati wa kumsikiza mentor mwingine, tumkaribishe Mentor Satetemu na yeye aweze kuzungumza.
Okay, ni Mentor Satetemu hapa, na hapa nitaenda kuelekeza kuhusiana na levels of earning katika affiliate marketing. Okay, affiliate marketing mara nyingi huwa ina level tatu. Utaambiwa labda level 1 utapata malipo ya shilingi 5,000. Haya ni malipo ambayo utayapata moja kwa moja baada ya wewe kuwa umemshirikisha mtu katika kampuni. Mfano tuseme umemshirikisha mtu A, moja kwa moja utapata malipo ya shilingi 5,000 kama level 1. Na kwa mfano mtu A akimshirikisha mtu B katika kampuni, moja kwa moja utapata malipo ya shilingi 3,000 kama kampuni itakuwa inatoa level 2 shilingi 3,000. Na mtu B akifanikiwa kumshirikisha mtu C, moja kwa moja utapata malipo ya shilingi 2,000 kama kampuni itakuwa inatoa malipo ya shilingi 2,000 kama level 3. Kwa hiyo hizi ndo levels of earning katika affiliate marketing, na ndo sehemu ambapo utatengeneza pesa nyingi sana, na hii ndo sehemu ambayo utaona mtu anakuambia nimefanikiwa kutengeneza milioni 5 katika affiliate marketing. Kwa hiyo usijiulize sana na ni namna ipi unaweza ukafanya na kuweza kuwapata hao watu. Kikubwa kuna namba zinapita hapo, zichukue uje niweze kuelekeza namna ya kuweza kufanya na techniques mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kwenye kufanya hii na ukapata faida kubwa sana katika soko la affiliate marketing. Karibu sana.
Okay guys, na mpaka hapo nadhani tumefika tamati kabisa ya presentation hii kwa upande wa kwanza kabisa katika episode ya kwanza kabisa ya Masterclass. Kwa ni kusihi kama utakuwa na nia utaka kujifunza, njoo WhatsApp kupitia namba ulizozipata kwenye hizi video, kwa sababu kila mentor alivyoongea, kila mkufunzi kuna namba zake za WhatsApp. Njoo WhatsApp uweze kupata maelekezo.